Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Asante, naitwa Severine Mushi, ni mgombea nafasi ya mwenyekiti Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Nimekuwepo hapa kwenye mwaliko wa mkutano mkuu wa 10 wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, na napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa Jumuiya ya Taifa Bwana Livembe kwa kutualika wagombea wote, lakini pamoja na tume ile ya uchaguzi kuja hapa kuangalia mkutano lakini kujifunza. Huko nyuma niliwahi kusema kwamba kujifunza huwa hakuishi, na tumekuja kuangalia mkutano na mkutano umekuwa mzuri na unaonyesha kwamba vitu vingi viko kwa uwazi, na sera yangu kubwa ni ya ukweli na ya uwazi. Ninacho kitabu ambacho tumeweza kupata kinaonyesha kila kitu, na tumekuwepo wagombea wote, tumejadiliana hapa kwa karibu na tumesikia usia wa naibu waziri wa viwanda na biashara kwamba tuepuke migogoro, wafanyabiashara tuungane, tuwe wamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Na tumemsikia pia kamishna mkuu wa TRA anasema wakati mwingine huwa tunamchanganya kwamba huyu anasema hili, huyu anasema lile. Mimi katika uchaguzi ambao utakaokuja, Mungu akinijalia kuweza kuwa mwenyekiti, nitaondoa makundi yote, nitafanya kazi na wenzangu, lakini yale ambayo nitayasimamia ni yanayotoka kwa mabosi wangu ambao ni wapiga kura na sio yanayotoka kichwani kwangu. Na hiyo ndio ajenda yangu kuu, kuleta umoja, amani na mshikamano kwa wafanyabiashara wa Kariakoo, mkoa, lakini na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo napenda kuwapongeza pia wagombea wenzangu baadhi ambao tumekuwepo hapa, lakini tumekuwa tukishirikiana, tupo karibu, tukitambua kwamba uchaguzi sio vita. Uchaguzi ukimalizika maisha yetu yanarejea kawaida, na sisi ni ndugu kama Watanzania, tunaendelea kuwa marafiki. Na niwasihi wale wagombea wengine ambao wamekasirika, wamenuna, hawataki kushirikiana na wengine, waache, kwa sababu kipimo cha kwanza cha uongozi ndio hiki. Kama unakaa unanuna, uongee na mtu, ukisalimiwa unakataa, je, unapokuwa kiongozi unakuwa kiongozi wa aina gani? Kwa hiyo mimi nitamuomba Mungu anisaidie niwe kiongozi ambaye siinui mabega na sijikwezi dhidi ya watu wangu ambao wamenichagua. Kampeni tulisitisha, lakini leo tumeanza, na nimeshindwa kuwepo mjini kwa sababu ya mwaliko huu ambao tumeuheshimu na kuja, lakini kesho nitaendelea kutembea mitaa kwa mtaa. Lakini ombi langu kwa wanakariakoo wote wajiandikishe, walipe ada ili wapate haki ya kupiga kura na wamchague kiongozi ambaye atakwenda kusemea maslahi yao. Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.